Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Sasa habari yako kwanza?
Safi safi, niambie.
Shwari, uko poa?
Uko poa kabisa.
Tuongee kwanza kuhusu ziara hii ambayo leo wasanii mmekutanishwa hapa pamoja na waandishi kama hivi kuja kutembelea ujenzi wa reli hii kwanza. Umeshukuliaje?
Kwanza niseme tunashukuru uongozi wetu, Mheshimiwa Rais Magufuli pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kututhamini na kutupa nafasi hii, kwa sababu tunaamini watu wengi wanatamani kuja, lakini tumepewa heshima sisi. Naamini pia na kwa kuwa wanajua mchango wetu katika nchi yetu kutokana na kazi tunazozifanya. Na kingine tumekuja kukagua mradi na tunaona, na hii ni moja ya maendeleo ya nchi, kwa sababu kinapoongezeka kitu kama hichi kwenye nchi yetu kinaleta maendeleo makubwa. Sababu kuna watu wanatamani kusafirisha mizigo mingi lakini hawawezi, wanatamani kusafiri ukoo mzima lakini wanashindwa kusafiri kwa basi. Lakini naamini kwa usafiri wa treni ambao wanaokuja utawarahisishia pia Watanzania kwa namna moja au nyingine kuhusu usafiri. Na ziara nashukuru nzuri, tuna ulinzi wa kutosha, tuna enjoy kama hivi tumekutana na wasanii mbalimbali ambao pengine hatujaonana muda mrefu, lakini kupitia hii safari au ziara hii imetukutanisha pamoja. Kwa hiyo ni moja pia ya sisi kufarijika au kuenjoy.
Safi, kumekuwa kuna mkanganyiko hapa, kuna baadhi ya wasanii wana support huu mwaliko na wengine hawasupport, ndio ambao hawajaja leo. Na kuna mengi ambayo yanazungumzwa sana mitandaoni kwamba haukutumika utaratibu katika kuandaa na kualika. Wewe nadhani mpaka umekuja, which means upo katika upande wa watu ambao wana support this movement. Nini mtazamo wako juu ya wale wasanii ambao waliona kama hichi kitu hakikaa sawa, haukutumika utaratibu kwa maandalizi na nini na the way jinsi watu walivyoalikwa?
Yaani nashindwa kuchangia chochote, lakini kubwa niseme tunachokifanya sisi ni kwa ajili ya Watanzania. Sisi ni kioo cha jamii, na tunapofanya hivi tunahamasisha kwanza Watanzania wenzetu ambao wanatuangalia sana sisi. Kwa hiyo kwanza tunapoweka mkanganyiko tunawapata wao wakati mgumu sana, na hii ni njia mojawapo ya kufeli. Wakati mwingine tutakuwa tunakosa vitu vya maana kwa sababu ya kuweka makundi kama haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi sikishauri kama ni kizuri, lakini japo sijui utaratibu upi ambao ulikuwa unatakiwa ufuate, kwa sababu aliyetualika nafikiri ni kiongozi mkubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna utaratibu mwingine ambao uko juu zaidi yake, sifahamu hicho kitu, lakini kikubwa ni kitu kibaya kwa upande wangu, kitu kibaya, siwezi kukisapoti kwa sababu kama nilivyosema, sisi tunafanya kazi ya jamii na tuseme hii safari yetu inatazamwa na jamii nzima. Kwa hiyo sasa tukianza kuweka matabaka tunaonekana sisi kila sehemu tuna kasoro, yani kila sehemu tunakuwa tuna malumbano tu, kama vile tuna vyama pinzani au tuna utofauti hata wa vyama au wa viongozi, wakati sisi tunaamini viongozi wetu wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo kwanza tunaenda kuwa viongozi wetu watoe dosari kama wao wenyewe wana kasoro zozote, waziweke pembeni na waangalie sisi tulioko chini kama wasanii wanaotuongoza. Wanatakiwa watupe njia gani, yani zile ambazo zilizo njema sisi kufuata. Lakini kuliko tukianza kuwekeana vikwazo na mikingamano kama hii, yani inatupa shida sisi ambao tunawasikiliza wao wa juu. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Tumalizie na hili kuhusu afya yako kwanza. Nakumbuka last time tumeongea ukasema ulikuwa unasumbuliwa na matatizo na nini. Najua ulishasafiri kwenda kufanya matibabu. Labda sasa hivi maendeleo yakoje tangia kipindi kile?
Namshukuru Mungu, tatizo kubwa saizi ni mgongo sana na kichwa. Yaani ni kitu ambacho bado kinaendelea kusumbua na bado naendelea na matibabu. Lakini sio ambacho kinanishinda nisifanye jambo lolote.
Kipo ndani ya uwezo wako mimi. Nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana mimi pia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.